Hivi wakati hukumu inatoka ulikuwa wapi na ulijisikiaje mpaka ukaamua kuposti kile ambacho ulikiposti?
Hukumu wakati natoka nilikuwa nyumbani kwangu. Nikasikia, katumiwa na message za kutosha tu nyingi. Kwa kweli nimejisikia huzuni sana. Huzuni kwa namna moja ama nyingine, nimejisikia bado ni binti mdogo ambaye anapita katika tanuri kubwa. Unapokuwa mdogo alafu unapita kwenye misukosuko ya kiutu uzima, sawa wanasema inakukomaza, lakini sijui unajisikiaje wewe kama wewe ambaye unapita katika lile tanuri. Kwa hiyo mimi nimejihusisha uhusika wa Lulu, nikaangalia je, ingekuwa mimi inakuwaje katika wakati uliopo. Kwa hiyo nikasema kwamba hili ni jambo ambalo kwa kweli linahuzunisha sana kwa familia zote mbili. Familia huku iliondokewa na mtoto, familia huku mwingine anaenda jela. Kwa hiyo zote zina huzuni, lakini ni wakati sasa mwenzetu mmoja wa kiume ameshapotea, hatutamuona tena. Mwenzetu mmoja wa kike anakwenda Lupango kwa muda wa miaka 2. Kwangu mimi kidogo imenifundisha kitu, lakini nataka kusema kwamba imenihuzunisha kwa binti kama Lulu, mara ya kwanza leo kana mara ya pili, lakini hatuwezi kuingilia miamala.
Okay.
Lazima iheshimike. Hatuwezi kuingilia miamala ya mahakama. Mahakama kuna miamala mitatu. Na muamala wa kwanza, na muamala wa pili ni mahakama, na muamala wa tatu ni bunge. Sasa ona mahakama ilivyokuwa kubwa, ni muamala wa pili katika maamuzi, umeshaelewa, na kila kitu. Kwa hiyo lazima tuheshimu muamala huu walivyosema, lazima tuheshimu. Lakini tunamwombea kwa Mungu, binafsi namuombea kwa Mungu yeye pamoja na familia yake. Ipo siku atarudi uraiani, maisha mengine yataendelea.
Sawa, kuna baadhi ya watu wamekuwa wako bado upande wa Kanumba kutokana na walimlilia na nini, wanasema Kanumba amefariki basi hichi kilichotokea ni sahihi kabisa. Wewe kwako unazungumzaje?
Ndio, katika vitu kama hivi huwezi kuwakataza watu hisia zao. Kila mmoja ana hisia zake. Mwingine atarudisha hisia ya Steve, mwingine atarudisha hisia ya Lulu. Kwa hiyo hatuwezi kuwakataza kuwa na hisia zao. Kwa hiyo mimi nataka kusema tunaheshimu hisia zao. Lazima tuheshimu, kuheshimu hisia zao wanazoziona kwa sasa hivi kwamba lazima huyu aende jela, huyu lazima afanyaje. Lakini hebu jichukulie wewe ndio muhusika, ule uhusika. Chukulie tu hivyo. Lina pain, linauma. Nao marafiki wa Kanumba, ndugu wa Kanumba na mashabiki wa Kanumba kweli leo labda wamefurahi. Lakini na Lulu naye msimhukumu mtu, umeshanielewa. Lazima tuombeane kwa sababu hujui kesho na wewe naye itakuwaje. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba hata wale waliokuwa wanamuignore Lulu, wanamuignore hata Lulu wakati ule naye Kanumba alipofariki kuna watu walimuignore marehemu. Umeona? Kwa hiyo huu ni mchakato ulikuwa unaenda, ni mchakato ulikuwa unaenda. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba ni kumshukuru tu Mungu, kumuombea. Ni binti mdogo sana, anapita katika njia, nataka kusema ile tanuri kubwa. Tumuombee Mungu, lakini mimi naheshimu sana, narudia kusema kwamba naheshimu miamala ya hivi vitu vitatu. Muamala unaoongozwa na rais, muamala unaoongozwa na bunge, muamala unaoongozwa na mahakama. Mahakama ni muamala wa pili. Kwa hiyo naweza kusema kwamba siwezi kusema kwamba mahakama nataka kusema lazima tuheshimu sheria, na sheria ni msumeno. Lakini tunachoomba tu kwamba ni msanii mwenzetu, msanii mwenzangu, tumuombe kwa Mungu. Kama itatokea miujiza ya dadi kama itatokea miujiza nitafurahi. Kama itatokea miujiza nitafurahi, ili arudi kutimiza malengo yake ya kulitumikia taifa la Tanzania.
Na endapo itatokea wakakata rufaa, maana tulisikia wakili wake anasema inawezekana wakakata rufaa. Je, kakata rufaa na akarudi mtaani, huoni kama mashabiki bado wa Kanumba hawajatendewa haki? Au hiyo unavyosema miujiza ya dadi ikitokea, huoni kama mashabiki wa Kanumba wanaweza wakawa hawajatendewa labda haki?
Ni bora itokee miujiza kuliko kukata rufaa. Sababu kukata rufaa unafanya tena kesi ifanyaje? Iendelee. Sasa kesi ikiendelea tena ukahukumiwa tena. Nalo ni tatizo. Unakata rufaa. Jaji, kwa sababu mahakama iliyoamua ni mahakama kuu. Msisahau hilo jambo. Sawa, rufaa ni haki ya kila mtuhumiwa. Umeshanielewa? Lakini je, unaweza ukakata rufaa akatolewa tena. Ikaja tena ikaenda akahukumiwa tena. Na akatokea tena mtu mwingine akasema sasa 4. Unaona itakuwa tatizo hapo. Itakuwa tatizo tena kubwa sana. Na kwa upande wa dadi, Dadi akionelea bwana wasanii wangu, unajua hivi vitu ni vya kumtanguliza Mungu tu mbele, vya kiimani. Umeshanielewa, vya kiimani, kwa sababu limeshatokea, haliwezi tena maji yakimwagika. Umeshanielewa? Leo hatuwezi, sawa familia, lakini hatuwezi kumpata tena Kanumba yule. Sisi kazi yetu kwa Kanumba ni kumuombea Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake, ampokee katika jumba milele. Kazi ya Lulu bado hajamaliza muda wake. Umeshanielewa, bado ni kijana. Kwa hiyo anahitaji nao kusapotiwa kutoka, ni mtoto mdogo. Anapita kwenye tanuri kubwa. Kwa hiyo nataka kusema dadi akifanya yake, no.
Sawa, hapo hapo umesema swala la rufaa kikata kesi itaendelea, labda miujiza. Labda wewe kwa utabiri wako unahisi miujiza ipi labda ikitendeka, kama unavyosema Dadi, miujiza gani labda ambayo unaitabiria ikitokea huenda itakuwa vizuri?
Kuna miujiza mingi. Siwezi kusema kwamba miujiza gani ikitokea kwa sababu mimi sio mtabiri. Nikasema sio mtabiri, lakini inaweza ikatokea miujiza mingi. Kuna miujiza inakujaga labda msamaha wa Mheshimiwa Rais, umeshanielewa kwa nini, na yeye akawemo kwenye payroll ile. Hiyo yote ni miujiza hiyo. Yote ni miujiza, inaweza ikatokea, inaweza ikatokea hiyo miujiza ya msamaha wa Mheshimiwa Rais kwamba bwana basi yatosha. Miezi mitano hii sita yatosha. Kajifunza kitu kama nani. Na hii inatufundisha sana sisi vijana. Inatufundisha hili ni somo la sio wasanii tu, hadi vijana mitaani kupigana ovyo, kutokuwa unapigana mtu labda ana kifafa, Inatufundisha sana. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ikitokea miujiza hiyo, kwa sababu tayari ameshahukumiwa na tunaheshimu miamala hii, hasa muamala wa mahakama, kwa sababu mahakama ndio muamuzi mkuu. Ikitokea muujiza nao tutafurahi vile vile, tutasema ewala.
Sawa, tumalizie nikurudishe nyuma kidogo. Kabla ya ili kufika hapa lilipofika, kwa jinsi ulivyoliona toka alivyofariki Kanumba, kesi ilivyokuwa inaenda, ulitarajia ili, ulitegemea kuna kitu kama hichi kitakuja kutokea?
Kwa jinsi kesi ilivyokuwa inaenda, siku ya mwisho lazima papatikane maamuzi sahihi. Sasa maamuzi hayo sahihi ndo haya tuliyoyaona. Na ndio maana nikasema mimi sio mtabiri wa kusema kwamba nilitegemea yatatokea haya. Lazima kila movie ina the end. Na the end yake ni hii tuliyoiona. Lakini the end hii unaweza ukairewind. Unaweza ukairewind watu wakaendelea kwa kama, lakini kama wewe una stop, umeshanielewa, the end yake ni kwa hiyo toka hivyo Kanumba na kesi ilivyoanza, tulitegemea hii kesi aidha siku moja itaisha, aidha siku moja itafutwa, aidha siku moja tutapata mtuhumiwa wa kwenda ndani jela. Kwa hiyo hapa ndio imeisha the end. Sasa tunasema sasa, narudia tena, kama imeisha the end, maamuzi ya dadi.
La mwisho la kumalizia kuongea na Watanzania sasa hivi kuhusiana na hili, ikiwa kuna mashabiki wa pande mbili, Kanumba, Lulu.
Naomba kuwaambia tu Watanzania, aliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tuombeane heri. Sisi wote ni nchi moja, sisi wote ni wazalendo wa taifa moja. Tuombeane heri sana. Sio mwenzako anapopata matatizo basi anakuwa adui. Sisi wote tunajenga nyumba moja. Umeshanielewa? Tunajenga nyumba moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nataka kusema kwamba isifike wakati tunamhukumu mtu, umeshanielewa, mpaka mtu ina nani ile. Na tumuombee familia vile vile ya Kanumba kwa walipopita nao, wamepita nao katika tanuri moja kubwa sana, Mama Kanumba pamoja na familia yake, nao tuwaombee, wamepita katika tanuri kubwa. Lakini zaidi tunamwombea tena na familia ya Lulu ambaye amemwacha mama yake mzazi na mdogo wake, na yeye ndo ona wa familia, yeye ndo kila kitu wa familia. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuombeana, na vile vile kipindi hiki Lulu anahitaji faraja sana. Kama wewe ni msanii, kama wewe ni mpenzi wa Lulu, basi ukipata muda unaenda kumuona, atajisikia faraja. Naenda kumuona kwa sababu naamini chini ya wote tunaongozwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo faraja inahitajika sana ili Lulu aendelee vizuri kiafya, aendelee vizuri na kupita katika tanuri hiyo. Kama Mwenyezi Mungu atambariki, dadi akifanya yake sawa, kama Mwenyezi Mungu atambariki akimaliza miaka yake, lakini arudi kulitumikia taifa la Tanzania. Kwa hiyo nawasihi wa Tanzania, tupendane, tuwe pamoja katika matatizo. Ndio watu wengi wanataka kukimbiliwa, basi na sisi tuwakimbilie hizi familia zote kuhakikisha zina amani na maisha yanaendelea.
Nashukuru sana.
Asante bro.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.